Yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Wapenda amani na zogo ushaona. Oh, ya beki tatu. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia.
Lakini hizi shuka si nimezifua jana dada Isabela? Na kila siku asubuhi lazima huwa nitoe mashuka machafu.
Huku yasuuza vizuri yananuka sabuni. Na naomba tusibishane.
Mimi sikubishii, ni kwa sababu tu nimeyafua mbona pamoja na ile ambalo unatandika jamani dada Isabela. Eh?
Kwa nini mimi ni muongo? Kwa mimi ni muongo na kuuliza wewe?
Sijasema kwamba wewe ni muongo, na ndio maana mbona ili nimefua pamoja na ili, mbona ili umelitandika na umelitoa kabisa kabatini umelitandika hapa jamani tena.
Sitaki kubishana na wewe. Naomba uchukue mashuka uende ukafue. Tena kwa taarifa yako, hakuna paka yoyote humu ndani ambaye anaweza kubishana na mimi. Tumeelewana?
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Hizi shuka nitazifua, lakini sasa hivi kuna kazi dada Ruby amenipa. Naomba kwanza nikaimalize ile kazi alafu nitakuja kufua hizi shuka unazotaka nizifue.
Kafue sasa hivi. Uwezi ukakaa tu hapo unapokea pokea tu mshahara. Unajua Samu amepata wapi hizi mali? Unajua nimehangaika kwa kiasi gani kufikisha utajiri wa Samu hapa alipo? Alafu wewe na wewe papai mwenzio mnakaa mnatumia tumia tu hela. Mimi mwenyewe naishi kwa shida. Chukua shuka nenda kafue. Nitokee hapa nisije nikakurarua.
Zizi, vipi? Si nimekwambia utenge chai haraka?
Isabela aliniita dada.
Kuna nini? Halafu vipi? Mbona mashuka saizi na kati mida ya chai?
Ameniambia nikafue mashuka, inaonekana hajatakata.
Hajatakata? Kwani kutumia mashine?
Nimefulia mashine dada. Tena anasema ananuka sana sabuni, kwa hiyo niarudie tena kuyafua. Lakini mimi nimefulia mashine kabisa. Na kibaya zaidi amesema kabisa asisikilizwe mtu mwingine yoyote.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione.
Yaani yeye amekuwa nani ndani ya nyumba mpaka akupangie wewe cha kufanya? Alafu na yeye usiulize, unafanya tu.
Hapana dada, ni kwa sababu yeye ameongea kwa hasira sana, alafu tungeweza kugombana saizi asubuhi asubuhi. Kwa hiyo mimi nikachukua tu nikasema ngoja nikayafue.
Hivi anapata pia jeuri kwenye nyumba yangu mimi? Sasa sikiza nikwambie. Rudisha haya mashuka ndani. Mwambie mimi ndio nimekwambia. Kama yeye anabisha au chochote aje nione mimi. Nenda.
Sikiliza nikwambie. Sasa mimi naona nikiongea unielewi na kutafutia sasa msichana. Ndoa ikishafungwa unaondoka hapa na msichana wa kazi wa maana, mchapa kazi, wewe kazi yako kutulia tu na bebi, kuangalia TV na kuyapanga mambo ya malengo ya maisha. Sijui umenielewa?
Biaja. Mimi sihitaji kabisa mfanyakazi. Kwa sababu mimi mwenyewe nimekamilika kila kitu. Naweza kufanya kazi zote. Sasa mimi mfanyakazi wa kazi gani?
Mambo ya wivu naona yameanza. Unaona wivu, unaona kama yule mfanyakazi anakuchukulia bwana wako, na kati wewe mwenyewe tu kumwendo kwako yule bwana hataenda popote.
Hilo nalo neno mwenzangu. Sije kanikuta kama Dauda bure.
Tena usinikumbushe mimi kitana niko, yani nikioza sina hamu. Yaani mimi ninachokuambia mimi sijamaanishia hicho. Yaani mimi namaanisha ujiongeze. Yaani ukisema umwachie utajikuta wewe nyumbani hapa unarudi na madabwada. Matambara yako uliotoka nayo hapa yale yale ndio unarudia. Maana utaza oh bwana huyu wa maana, mimi ananinunulia manguo ya maana, utaishia na kurudi na hayo manguo ya maana. Eh? Maana yaani muda wote na vimacho vinakuwa kama nchina. Sasa sikiliza nikuambie sasa. Mimi nawajua wanawake wakishapataga riziki na wajua watoto wa kike tukishapataga riziki. Unapasahau pale ulipopatokea pale, wewe upajui na upakumbuki tena. Ndugu yangu basi unikumbuke basi siku moja moja, angalau hata vijilaki mbili vimilioni na mimi unitupie tupie. Sasa maanake hapo saa hizi unawaza upande wa kwa bwana.
Saizi kunichukua wifi yako kumpeleka mashopping kwenda naye hapa, mawifi hawana fadhila, bora ukanifadhili mimi.
Mimi aje naelewa kabisa wasiwasi wako uko wapi. Na mimi wewe nakuelewa kabisa, na isitoshe wala hata usifikirie kama mimi eti nitakusahau hapa nyumbani. Wala mimi siwezi kukusahau Bi Haja. Yaani mimi leo nalielewa fika na nakujua mamangu vizuri. Kwanza mimi bwana mwenyewe nimempata toka nauza uji.
We.
Na yeye mwenyewe alikuwa ananizuia mimi nisiuze uji, alinipiga marufuku, lakini mimi nilikwambia. Sikukwambia na nyumbani niliacha kuuza uji. Sikuacha kuuza uji kwa mimi siwezi kukusahau Bi Haja.
Yaani bwana huyu, yani wewe umemficha kwa muda mrefu. Hapa angekuwa bwana huyu kampata muli. Naona mpaka mtaa wote ungejua kwamba kapatikana bwana wa maana mwenye hela. Kwanza bwana wangu kuja na mashtaka hapa. Wewe si kanichukulia nani? Kanichukulia saa. Anakimbia nayo.
Muli mwenyewe alivyokuwa chizi yule, angemtia hata roba kaka watu.
Ah, mwali wangu kibibi, yani unazidi kunipa raha.
Bi Haja bwana.
Yaani mtu akikuona hivi kama una riziki.
Jamani.
Kumbe una riziki zako. Mjini hapa.
Dada Samani, habari yako?
Ha? Nzuri.
Kuna mzee mmoja alikuwa anamkimbiza, amepita hapa.
Mzee yukoje?
Mzee mmoja hivi mfupi mnene, mweupe mweupe ana tumbo kubwa hivi. Anavaa suspender, anapenda kuvaa suspender.
Ah, yule mzee anayevaa kama mikanda mikanda hivi.
Huyo huyo, huyo huyo.
Sawa, sasa aishi hapa. Ngoja nikuelekeze anapokaa kaka.
Ehe.
Sawa? Umeona hii njia huko ulikotoka? Nenda mpaka mwisho wa hii njia pale kwenye ile duka la mangi, sawa?
Ile duka la kwanza pale baada ya kupita mtaa huu, sio?
Ehe, sasa ukifika pale kunja kushoto.
Ehe. Sawa, sawa.
Sawa? Kisha kunja kushoto tu. Mtaha wa kwanza, wa pili, wa tatu hapo kuna njia inaingia kulia.
Mtaa wa tatu kulia, kulia, kulia.
Ehe, kulia. Ukiingia kulia zunguruka na hiyo njia. Ukifika mwisho wa huo mtaa, hesabu tena mtaa wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Hapo kwenye mtaa wa nne hapo kuna kanjia kanaingia hivi.
Mtaa wa nne.
Mtaa wa nne hapo kuna kanjia kanaingia hivi.
Ehe, ehe. Ehe.
Ukishaingia hapo kanjia, wewe ingia tu hapo kuna nyumba nyeupe nyeupe nyeusi nyeusi hivi. Wewe kwenye hiyo nyumba tu usiulizie mzee Sasipenda wa hivi. Ulizia mzee Tumbo Tumbo.
Anafahamika kama Mzee Tumbo Tumbo.
Yani kale kamtaa kote pale wanamjua kama mzee Masita Tumbo Tumbo.
Mzee Master Tumbo Tumbo.
Hivyo hivyo kaka, Tumbo Tumbo.
Ah, asante.
Haya sawa.
Asante, nashukuru. Asante sana.
Haya. Fanya mazoezi kulaleke.
Yaani Tatu, mi sielewi kabisa yani. Yaani kama Dadola mi hataki nifanye kazi kwake, ni bora angeniambia tu kuliko kununia bila sababu.
Mimi siamini kama kuna mtu anaweza akamnunia mwenzake pasipokuwa na sababu ya msingi. Ungekaa naye chini bosi wako ili uweze kujua tatizo ni nini.
Mi nahisi yeye anaamini mi natembea na mume wake, lakini mimi aka sijawahi na sitowahi. Kwa mwanaume yupi? Yaani hata dunia nzima wanaume waishi, siwezi kutembea na mume wake.
Sasa hayo maneno hayo ulioniambia mimi, kaa chini na bosi wako mwambie. Muelezee kama jinsi ambavyo mimi umenielezea. Mwambie kwamba mimi sitembei na mume wako na sitokuja kukaa kutembea naye. Swala la mume au swala la mke ni kitu kikubwa sana. Mtu anaweza hata kukuwekea sumu kwenye chakula ukafa.
Ataniua.
Nakufa mimi jamani. Sasa nafanyaje?
Unafanyaje kuhusu nini? Unafanya nini wakati wewe unasema Dula hujatembea naye? Na maneno yako unajidhihirishia kwamba haitokaa itokea hata wanaume wote waishi hapa duniani. Sasa wewe wasiwasi wako ni nini?
Sawa Tatu, nimekuelewa. Nitaenda kuongea naye. Lakini nawaza nitaanzaje? Najiona niko mtupu kabisa mbele ya Dola.
Huko mtupu kivipi? Na wewe Dula hujawahi kutembea naye. Eh? Mbona unanichanganya na maneno yako Shani? Hebu nikuulize. Umewahi kutembea na Dula? We Shani wewe.
Eh? Hapana, sijawahi.
Mimi naona kama hauko sawa. Hebu nenda kaendelee na kazi. Na mimi niendelee na kazi zangu.
Chomba, chomba. Ah! Wewe bana, yani wewe ni munene, lakini hapo eti umetosha.
Koko, wewe leo umenifurahisha sana.
Eh?
Wewe kwangu mimi ni mwanajeshi namba 1. Umecheza kama Pele na umetema madini kama madini joto hapo nje hapo. Nilikuwa nakusikia kila kitu.
Mjomba.
Na leo nakupa vyeo vyako vyote.
Eh? Kweli umeniaminia? Sasa mimi ndio mgambo Koko.
Mbona unajishusha? Wewe ni mwanajeshi. Na nimekupa vyeo vyako vyote leo, nimekuvalisha.
Angalia, yani kama vile umeoga joto. Lakini mjomba, leo angekukamata, angekunyonya, ilo tumbo lote likabaki furati.
Asikutishe huyo. Mimi nazijua hizi. Kareti. Ningemlamba. Unanijua mimi? Nimecheza judo, karate, gojuru.
Ah, kulaleke. Hauna lolote. Mjomba huyu. Kumfusha.
Sasa mbona tunatishana bwana? Mambo gani hayo?
Ai, wewe mjomba wewe nishukuru mimi. Niongeze cheo, usinishushe.
Tunatishana bwana.
Ona alivyoloa.
Cheko vipi? Umeamka?
Nimeamka salama. Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Sasa unajua jambo letu limefeli mpenzi wangu. Imekuwaje jamani?
Jana mimi dada ameniamsha akaniambia unaniita, nikadhani labda uligonga mlangoni.
Mimi sijakuita, sijagonga mlango wala sijatumia sauti yangu. Mimi nilikutumia ujumbe kwenye simu yako, namna hujauona ujumbe wangu.
Mimi jana nilipitwa na usingizi, simu ilikuwa kitandani. Itakuwa dada aliona SMS ndo akaniamsha.
Ai.
Baba, kwanza leo usinitumie tena message. Mimi sitaki dada ajue kinachoendelea kati yetu.
Mimi nina jambo jingine jipya. Sasa kwa sasa hivi nitakutumia ujumbe kutumia namba nukta namba yangu. Na ukijibu wewe weka namba 1, nitajua ndio wewe. Ukiona kinyume cha hapo je, sio mimi. Na kama sikuta namba 1 je, sio wewe. Ila angalizo. Ujumbe wangu ukishausoma tu ufute hapo hapo. Tosha. Tosha. Umesikia? Kuwa makini katika hilo.
Sawa baba.
Sio baba au umesahau unaambiaje? Mimi nani wako? Eh? Mimi nani wako?
Mpenzi.
Ndio basi sio. Ah, mimi sijasikia. Baadaye basi sawa.
Wangu. Unajua Isabela ananikwaza?
Kafanya nini?
Yaani imefika hatua yeye ndo anafanya maamuzi humu ndani. Mimi mtuma Azizi aandae chai. Yeye anamwambia Azizi aache kuandaa chai aende akafue nguo.
Unasema amefikia hatua hiyo?
Ndiyo, na mimi nitafika hatua nitafanya maamuzi magumu.
Ah, waite, waite, ite, waite, waje wajione. Waite, waite, ite, waite, waje wajione. Dunia ukiipa kisogo, yatakupita mengi si kidogo. Jamani, duniani mambo, majumba yameficha mambo. Beki tatu kwa nyumba ndogo ushaona, wapenda amani na zogo ushaona. Kuna wengine wanasubira magumu wanayoyapitia, wengine wanaishi kwa raha, wanadumu kama familia, wengine magubegube kiasili, chafu za mia mia, ukijiroga uage kusafiri, ume unachukuliwa.